Simu hii nakugea buku lako, tunachukua simu yetu. Sijui mbala la mama, mbala la kibabe, si unajua zile yaani mbala hata la kuuza 8,000 10,000 la mama tu. Afu la ule beki tatu unauza hata 3,000 4,000 ya ule beki tatu. Basi sasa yule bingwa tu kuiangalia tu ile simu tu akawa baridi, anatupa tu madawa, sisi tunavuta. Anatupa madawa tu, sisi tunavuta, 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 tunavuta. Basi kwa pambazuka pale, kaambia sasa mwanangu, hapa tunatoka hapa, tutafute mteja sasa. Bwana wewe, oa zile TV kila tunayempelekea anaiwasha ile TV haiwaki. Sijui ilikuwa imetiwa password, sijui imetiwa lock, sijui imefanya oa na remote zake tulichukua, lakini ile TV tuliyomkuta nao kwa mama kule, kwa bibi mkubwa kule, ile kule haiwaki, inawaka hii huku tu. Na sio mbovu wala ile TV nzima. Alafu sasa ile TV kumbe ina tracker, ile TV ya bibi mkubwa kule. He? Nilipokuja kugundua sasa kama ina tracker, mimi nimekaa nje, Uche anaongea nao wale jamaa.
Mm.
Anaongea nao wale jamaa biashara. Mimi nakaa namuona yule bi mkubwa yule wa Kihindi yule.
Mm.
Anakuja na watu afu anaangalia kwenye simu. Yaani wale watu wanaongea nao wanaangalia kwenye simu. Kama ndio wameshafika ile eneo ambapo unaposoma ile TV ile, ndio pale pale nikamwambia mwanangu Uche, jela hiyo mwanangu. Nikamwita tu kwanza kisaini. Pale bado sasa kuna mazungumzo wao tunahangaika kuiwasha. Tumeweka kwenye plug hii, tumebonyeza kwenye plug hii. Mbona haiwaki? Kumbe TV wanaitafuta afu inasoma. Ndio pale namshtua mwanangu Uche, naambia wewe Uche, njoo njoo, angalia. Unamuona yule mkubwa? Wale, yani hii ngoma ishasoma kipande hichi, na kama unabisha angalia yani hapa. Wakija hapa tu itasoma, utakuja kuonyeshwa hapa. Msala unaenda pale dukani sasa, kama unabisha nakwambia tujichenge, pasha kwa cheche hapa. Na mstua mwanangu Uche, Uche kweli kumuona yule mkubwa? Ah, kweli. Tukawa tumetoka sasa pale. Yule anamuita Uche. Anamuona Uche anaondoka sasa. Wale wanashangaa sasa mbona anaondoka? Kumbe hawajui kimeo hicho. Sisi tushashtuka pale. Mbona nusu saa nyingi? Ngoma ile ikaja ikasoma pale, ikaja mpaka ikaenda mule mule yani. Pale pale kuna ile frame yao mwanangu. Mama anaenda pale na nini anatoa maelezo pale. Mbona waliondoka wale pale mfundi na yule alikuwa anataka kununua mwenyewe, twendeni nyinyi ndio mtatupa maelezo.
Ile nyingine
Ile nyingine inawaka nzima tu ni ya kawaida tu.
mshaiuza tayari.
Na ile tukawa tumenyonga ile sasa ndio ikawa tumehangaika nao karibuni frame 3 4. Sasa mbona zote ziko nzima na ile pale tulivyoitoa huku ilikuwa kaipunguza tu sauti inaongea. Sio umenielewa? Mama yani alikuwa akasikiza sijui taarifa habari sijui nini, ikawa bado tu inaongea, alikuwa kwa Al Jazeera kaweka. Kwa hiyo nilivyoitoa tu mimi pale nikafanya kuchomoa tu kule na nikachukua na remote yake hapa basi. Na nzima. Sasa kufika huku tena washa washa na wewe. Wakati mimi nimeitoa pale nzima, muone bwana. Hilo swala ambalo ndo likawa limetupa sisi question mark, ikawa sisi yeye. Ila tu nikiwa ninapofanya biashara, uwaga wote hatukai tunaiangaliaga ile biashara. Lazima mmoja kwanza kidogo anakuwa nje anaangalia usalama.
Mhm.
Oya kama mavumba vile, yani kama vile nilicheza yani kusema nikae nje tu niwe na tarai tarai kwanza naangalia huku mwanangu anafanya biashara ndani, anaongea nao huku ana test. Ndio ya kwanza tukaiuza kivu, ya pili ndio hii. Sasa pale tumejichenga mwanangu na tupo somewhere sasa tumejipigilia, tunauona ule ugeni na ule bi mkubwa mwanangu.
Mm.
Umefika mpaka pale. Mpaka kwenye frame mwanangu. Oh, maelewano pale yakawa hamna na watu wametiwa bangili. Yule fundi mwenyewe alikuwa anajaribu na pale wao wanaeleza pale bwana, hapa hiyo kuna watu wamekuja nayo, sio sisi, walikuwa ndo wanauza. Ah, pale maelewano naona yalikuwa yameshindikana, naona hatua ya mwisho watu wana bangili pale, tunawaona wale wanatoka kwenye bangili, mara wamesimama, simu inawasiliana, mara gari limekuja doka pale. Wameongea mara huu doka limekuja, wale wamepandishwa kwenye doka, kwenye tenga. Utuo. Ah, sipai tena kuona ile tu, nikamwambia mwanangu cheche ulikuwa ndo wewe unapanda pale. Ah, mame, that's why me I told you, you are clever, but now you don't want to listen your mother, your mother. If you listen your mother, your father, so what is going to happen? Kama ndio hivyo inabidi uwasikilize wazazi kwanza mwanangu, yeye hapo kanichomekea hivi. Nikamwambia basi baridi mwanangu, twende kwanza. Tukawa tumeshtuka zetu sasa mdogo mdogo, tuna hela yetu tu ya TV nyingine, hii nyingine ndio hivyo ishagoma.
Na zile simu.
Simu ile pesa mimi nikawa nimeipenda kubwa kutumia ile pesa nyingine ya yule beki tatu. Kaona basi hii kubwa ya mama hii kwa sababu mbala la kibabe ile itakuja kutusave baadaye, sababu sio mchezo ile mbala mama la kibabe tuuze hii huko 3,000 4,000 tu ya kawaida. Kwa ile kubwa mimi nikawa nimetulia nao ule. Sasa nimetulia nao mimi sina habari.
Yule bwana mwanangu Uche akamwambia bwana, sasa hapo tunafanyaje mwanangu? Kaambia hapo usimwambie bibi kama sisi tumetoka kukanyaga. Wao watakuja kugundua siku likitukuta la kutukuta. Ndio watakapokuja kugundua.
Wao au yeye mzungu.
Mzungu si ndio wachumba wote lazima wanawasiliana na Kendi, wao watakuja kugundua yani leo jamaa iko hivyo yani, lakini hapa haambiwi mtu mpaka likutukuta la kutukuta ndio watapata taarifa.
Mm. Ah.
Poa poa, Bye. Tumerudi pale. Kanambia bwana, leo kidogo kuna kipisi job nienda kukifanya huko. Namwambia yeye, kipisi job gani hicho? Sasa mbona hukuniambia? Nikamwambia kuna kipisi job nienda kufanya, sasa unaona sijarudi usiku kucha, ndio hivyo tu kumalizia. Haya, si naomba salama tu basi. Kipisi job hicho lakini ndio mmelala huko huko. Haya, poa. Yeye akawa anaomba heri tu, unajua, lakini hapa hajaambiwa na sijamwambia kama mimi nimetoka kukanyaga somewhere.
Mm. Mm.
Basi simu sa kubwa ile ya mbi mkubwa sina mimi, simu nao mimi, ikawa ile buyu kali na nini sijui.
Mm.
Mara oh, simu hiyo tena nani? Simu sa baadaye inakuja picha ya bi mkubwa kwenye ikiingia lock nini? Picha ya mwindi inakuja ile mama, picha inakuja.
Mm.
Nimekufuta sasa sijui. Nimejitahidi kuliflash mwenyewe ile siwezi, limenishinda.
Mm.
Unajua zile. Nikaenda nikaliacha hivyo, nikaona hili litakuja kutusebu baadaye. Kawa simu nimeiweka. Kumbe bi mkubwa anatafuta mali zake mmoja baada ya nyingine. Si unajua zile mmoja baada ya nyingine, sina hili wala lile.
Mm. Mm.
Misele yetu inaendelea, misele yetu inaendelea. Asubuhi yake sasa tumepanga na mwanangu, mwanangu kesho tena tutoke tukapige misele kwa ipi kwenye maduka. Kaambia kwenye maduka bwana kijiji hichi kidogo. Tukisema tupige kwenye maduka hichi mwanangu, wakiwaka duka moja lingine tutakuwa tumalizi mitaa. Hapa kijiji hichi kidogo. Na mimi sio tuwahudumie huko huko majumbani kwao. Poa poa. Tukawa tumebadilisha yale mawazo sasa kwenda madukani. Kaambia tunazetu basi poa tuwafuate majumbani. Siku hiyo sasa tumetoka bibi, nikamwambia bwana sikiliza, si bwana tunaenda zetu poti kama vile poti ya hizo mara moja utakuwa na kijitua cha siku mbili. Mimi uniache hapo peke yako. Popote unapotaka kwenda twende wote. Utaki basi mimi niambie, au subiri kidogo mpaka mzee mimi atakaponitumia tiketi ndio niondoke, wewe uendelee. Basi nikamwambia poa. Mimi nikawa sasa najiiba, yani nikitaka kwenda kupiga najiiba yani.
Mm.
Sometimes naweza nikamwambia yeye nisubiri kidogo nakuja naenda kuchukua vocha. Afuta nikiondoka lazima na simu lazima, si unajua. Ananitafuta mara ile wewe natoka mwenyewe misele yangu huku na huku ile kama bila kukanyaga yani. Tukaja kuingia tena kwenye nyumba moja mzee ya Muethiopia. Ile nyumba wa Ethiopia wamechanganyika na Wasomali. Wewe tumeingia vizuri tu, tumeingia vizuri tu pale. Kutoka mwanangu wewe, wale watu mimi nina imani kabisa walikuwa sijui ni wana majini, sijui ile nyumba wale wamesomea. Oya, mbona tulipoteana mule ndani? Mimi na kichaa wangu mwanangu.
Hamuonani.
Hatuonani, afu tumepanda wote mule ndani. Wallahi wa billahi, tumeingia wote vizuri kichaa wangu. Tafuta tafuta na wewe mule ndani. Na sio micheto yetu ya kazi ile nyumba, yani sijui ndio ilikuwa. Na hatujatoka na chochote.
Imekuwa kama ile mtu wa Buguruni ameingia ndani ya nyumba akalala kwenye geti. Ushaisikiaga hiyo? Eh? Mwizi aliingia aliruka getini pale na wenzake wako nje, kaingia akala hapo hapo getini na vitu.
Aka Akalala hapo hapo. Hii watu wamemkuta hapo hapo.
Asubuhi amekuta pale pale na vitu vyake. Pale pale mitaa kwenu pale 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 kwa ndugu zetu pale.
Sasa sisi
Mm.
du hiyo mimi sipo huko Bongo. Kule tulipopita ni wakati tunakuja huku ambapo shemeji akashuka pale mitaa ile.
Eh, eh, eh. Mita ile ile.
Du.
Mm.
Oya, sisi tumeingia vizuri tu. Tena mwanangu yeye ndio alianza kupanda, afu mimi akanivuta sasa mkono nikapanda juu. Nashuka, nilivyoshuka vile labda mimi nikajua kaniacha juu hapa, yeye labda anazungukia huko anaanza kuchezesha mali mali zingine. Oya, kitendo cha mimi sasa kushuka pale chini sikumuona mwanangu mpaka nilivyokuja kunikuta tumekuja kukutana nyumbani huku kesho. Wallahi wa billahi. Mule ndani sijui alitoka vipi na sijui ilikuwaje.
Na mkuta.
Na kutoka na chochote.
Mm.
Picha inaanza tukutoka na chochote na sijui ilikuwa. Mimi mwenyewe kwanza picha inaanza yani nimeshuka tu. Namuita mwanangu labda najua akaizunguka hii nyumba kwa huku sikiza usiku tumeingia sasa hivi. Hata unachezesha huku na huku unajua zile. Unaangalia tuanze na chumba gani? Sasa mwanangu simuoni. Ita ita na wewe, ita ita na wewe mpaka uwezi kuita sana sasa usiku utaamsha watu. Unajua zile.
Mm.
Mpaka nikachukulia Labda yupo kwenye vyumba vingine, lakini poa sana kanyaga tu tutakutana mbele ya safari au nyumbani tutatoka, lakini sio mteto wetu huo, lazima tujue hapo, tujue tunakanyaga vipi, tunaanza vipi, tunapanga vipi, ndio iko hivyo. Oya, sikumuona, mimi nashuka pale sikumuona, nimeingia chumba cha kwanza huko, nimefungua pazia kidogo ta, nikachungulia, nikaona wamelala, okay, kwa hivi. Nikaingia, nikaja huko mlango. Oya, ule mlango nilivyoshika hivi nikaanza kuvuta ile geti, geti likawa walisahau kufunga. Nikaingia ndani, sikutoka na chochote, wallahi wa billahi. Ile nyumba ilikuwa nzito. Misili, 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 misili. Sioni cha kuiba, lakini watu wako vizuri. Wasomali tena wanavouza wana miduka. Yaani sio poa nani mpaka nakuja kutoka mwe ndani nikabidi tu nipande ukuta nirudi, lakini sijatoka na chochote, hata mbuni, hata viatu sijui jinzi au TV kutoka nayo ile nyumba sijatoka nayo. Naambia na asubuhi niko pale maskani kwenye kuvuta unga, naambia wana kuna nyumba moja pale ya Wasomali pale la juzi nilitoka kupiga pia misele yangu pale. Watu wasema mule wanakaga wale Wasomali na Waethiopia, ile nyumba ile maustaz sijui maulama mule ile
Hawaibiki wale.
wale waibiki. Basi mmoja alivyoongea vile tu, mtoto mmoja wa kibongo anajifanya naye anapiga piga mchomoko. Inaonekana yeye mule ashai kuendaga mule. Nyumba ile pale. Wewe unasema sijui kuna kona hivi hivi. Sio tushapiga sana misele pale. Kwani wewe ndio michezo wako maana tunajua zile mko maskani. Kwani wewe unapiga piga misele?
Mm.
Ngamia hamna njaa tu hizo, na mimi nikawa nipiga piga misele, nikapanda ukuta siku hiyo nikaona kuna mimali ya kumwaga mule ndani. Yaani sio poa, lakini hutoki na chochote. Utoke na chochote. Ndio nilipoona du, kweli kuna nyumba zingine sasa sijui watu wanazisomea, sijui inakuwaga vipi.
Mm.
Oya, tumepoteana.
Unakuta bahari tu yani.
Tumepoteana mule ndani na mpaka alipoondoka yeye sijui aliondokaje. Mimi mwenyewe hata ukuta sijui nipandaje tu, nikajikuta niko road tu, mimi niko zangu maskani. Sema namshukuru Mungu tu kwanza hajanikuta la kunikuta. Lakini na imani kabisa ndio huko ningenikuta la kunikuta pangu papadogo. Basi nilivyorudi sasa pale, mimi namuuliza mwanangu Uche, wewe bwana, kwani wewe jana imekuwaje?
Mm.
Anambia, mimi imekuwaje vipi? Mimi nafika na kutafuta wewe mwenyewe sikuoni. Eti na yeye anaketi ananitafuta mimi naye anioni.
Mm.
Wakati mimi nakwambia mimi na wewe nani alimpandisha mwenzie juu afu akafuata mwenzie? Yeye akasema mimi ndo nilianza kupanda afu wewe nikakuvuta. Sasa ulivyonivuta umeniacha pale juu, mbona nilivyoshuka tu sijakuona? Ulivyoshuka hujaniona wapi? Yaani oya, kila mtu pale maelewano alikopo amuelewi mwenzie. Hatukuweza kupata maelewano.
Mhm.
Basi tumeshuka sasa pale, ikabidi mimi tupige pige stories zile pale, mwanangu maelewano akawa ameshindikana pale, nikawa nimerudi huko. Kendi naye ananiambia mtoto wake yule kakomaa, kakaza nati ile aji mpaka vile vile akamiliki, niachane na ubuyu. Si unajua watarudi. Lakini mimi nikaona huyu si arudi kwa sababu huyu no sweat huyu. Bibi anafanya mawasiliano na Dingi. Anafanya mawasiliano na mzee, mwanangu anafanya mawasiliano na mzee, siku imefika. Mzee ananiambia basi poa.
Ile simu ile mama vipi kwanza? Maana ulisema mama anaifuatilia simu yake.
Mama anafuatilia simu yake. Sasa simu bado, simu ile pale tuna mimi simu zinapigilia. Mwani bado haujatupata hapo, imepita kama wiki ya kwanza ya pili, bado tuna vihela vyetu tunatumia.
Mm.
Bado simu hapo haijauzwa. Simu matatizo yamekuja sasa pale, huyu anaita kuja kununua huku, hiyo ndio mwani tayari ushatupata. Tena kumbuka matatizo yanakuja kunikuta tu. Mzungu anaondoka ondoka kama siku ya tatu. Ile siku ya pili mzungu katumiwa tiketi, tunaenda pale West Union kwenda kuchange hela kwanza. Katumiwa tiketi, anatakiwa pange pange vitu mwanangu ajichenge. Sasa siku ya kwanza ile mzungu nini, tukaenda kuchukua mazagazaga nini, maandalizi na nini, bibi anaondoka. Nikamwambia poa. Siku ya kwanza imepita, ile ya pili, ya tatu bibi sasa ndo anaondoka. Simu si bado ninayo, sijaiuza. Nimepigia tu kule tunapokaa kile kigesti chetu nini Bayoda. Bibi kesho mzee tukapanga safari yake nini huyo kajichenga zake. Baridi poa, tutawasiliana nini. Sema tu mimi utakapoacha madude yani ndo mtoto wake na ndo kauli yake kwanza ya nakumbuka siku ile ananiambia.
Mm.
Ukiacha madude tu. Ukiacha madude tu mimi nitarudi. Ila tu madude tu nataka uachane. Nikamwambia baridi poa. Nenda. Kaondoka basi poa. Huko siku hiyo tena nakumbuka katika piga video call akawa naongea na Kendi, mawasiliano, nikamwambia basi bye. Mimi nikawa safari naongea kauli moja nasema ndio mlivyopanga hivyo, au sio mjichenge basi bye, no sweat.
Nendeni.
Tena nendeni mimi niache na maisha yangu. Poa poa.
Kwa ameondoka bibi yule pale kajichenga. Sasa yeye anajichenga huku sisi tumwani si tunaendelea, si unajua zile.
Mm.
Ndio sasa ile simu sasa naitoa naenda kuuza.